Iko wazi gumu kutushusha bana, iko.
Umesikiliza for the first time track amazing sana toka kwa jamaa anaitwa Next, yuko na Skipper alongside pia Mr. Chorus himself. Umemsikiliza dogo ni mdogo kinoma, ukimcheki kwenye track the way amefanya na the way alivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Talent is everywhere na Mungu kambless sana akiwa na talent kubwa sana, au sio? Benito Vance ya 2 DALADALA Beats today, na leo tuna mashup kivingine kabisa, tuko na jamaa yangu anaitwa Next. Ni aje aje bro?
Fresh sana kaka, kama kawaida, zuka sana.
Kama ka mzuka. Leo unasikilizwa na mamilioni ya Tanzania. How do you feel, man?
Ni blessed sana kwa sababu najua kuna wengi wanaitamani nafasi, mimi ni nani nimepata, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hichi.
Au sio?
Yeah.
Hebu niambie safari yako ya life imekuwaje bro? Yaani mimi nilikuwa na ukiwa very young, au sio?
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa umetengeneza track kama hii, tumeisikiliza, umeleta kwenye DALADALA Beats, watu wanaisikiliza, ni Chuga version, unaona zile. Hebu tusimulie kidogo, ulianzaje hustle hii brother?
Yes. Naweza nikasema it's too hard bro, kwa sababu hivi ninavyoongea kuja kwangu mimi da ni mara ya sita.
Ni mara ya sita kuja Dar es Salaam.
Mara ya sita. Yani yeah, afu ni kila mwaka, yani kila mwaka nakuja na version mpya track, yani naongeza kitu. Nikiambiwa kuna kitu fulani kimepelea, kila mwaka nakuja. So it's too hard.
Na kila mwaka unavyokuja unakosa nafasi. Yaani ukija unakosa nafasi.
Yeah.
Haujawahi kufanikiwa kufanya hata interview hata radio yoyote yani.
Nilifanikiwa lakini sio kwa kuleta track. Ilikuwa ni mashindano ya kampuni fulani kibiashara ambayo sihitaji, lakini baada ya kufanya mashindano nikaibuka mshindi wa pili kwenye michano hiyo ya mashindano. So tukapewa pia na interview mbili tatu hapa mjini, ikawa ndio imeisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo hii haijawahi happen. Kwa hiyo ni mara ya kwanza una nani?
Haijawahi happen tena. Yaani kwa track hii ndo mara ya kwanza kwa ngoma.
Au sio?
Yeah.
Da, noma sana bro. Sasa na safari ilikuwaje? Nani alianza kukutrust kukulipia labda studio ama maisha yako ya kwanza kurekodi yalikuwaje bro?
Mimi naweza nikasema na nguvu ya watu wengi nyuma yangu. Yaani kwanza mtu ambaye amekuwa akinisupport ni Brother John B, ambao ndo mtu ambaye nimerekodia pia kwenye studio yake pale Grandmaster.
Okay.
Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza. Kuna Kim Kababa, yeye nimefikia kwake Republic Man. Kuna mwanangu anamuita Guru MC, We Go for Life, unacheki dress code zile za video, yeye ndo ametudhamini. Kwa hiyo nina timu ya watu wengi nyuma ambao wananisupport. Nikisema niko mwenyewe nakuwa ni uongo, lakini na appreciate kwamba kuna wanangu nyuma ambao wako pamoja na mimi still bado hawakati tamaa, wanaamini katika mimi.
Au sio?
Yeah.
Na hii ilikuwaje? Wewe ndo uliamini kwenye talent yako ama ulianza kufanya freestyle na nini watu wakakusanua yo una talent au ilikuwaje?
Niliamini katika talent yangu kwa sababu unavyofanya unaona mpimio wa watu, unaona huyu jamaa mbona ana kitu. Sasa akili za wenzako jiongeze na za kwako, inabidi uone ufunguke akili, mimi na kitu.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi noma sana. So una jambo ambalo unataka kushare na Watanzania. Mimi nataka unieleze safari yako ya game. Walianza kukupa nafasi, walianza kukukubali lini? Yani mpaka kwa kuachia sasa nafasi ya kwanza kurekod.
Nakumbuka ilikuwa ni 2016, ilikuwa ni documentary moja inaitwa Safari ya Hip Hop. Tulifanya pale Masai Camp. Na tuka, yani ilikuwa ni kama ka maisha plus fulani hivi ambapo tuko kama ni kijiji. Kwa hiyo tunatishiwa jinsi ya kudansi, kama kuna break dancing, kuna beatbox, kuna ma MCs wanachana. So mimi niliingia kwenye upande wa beatbox, lakini haikuwa rahisi kwangu. Watu waliona mimi na uwezo kukaa kwenye MCs.
Kwa ukarudisha kwenye MCs na ukafanya.
Yeah.
Okay, so sasa hivi una feel aje? Track unazo ngapi bro?
Zipo nyingi kiukweli.
Ziko nyingi kama ngapi bro? Untisha wewe, acha kuntisha bana bro.
Kaka, ziko nyingi kiukweli, nikisema ni moja ni uongo, ziko nyingi lakini
10 zinafika?
na zaidi.
15, 16, zote ni michano.
Yeah.
Kwa nini ukaamua ukachia popo?
Kwenye track 15. You mean that hii ndo best, si ndio?
Yeah, lakini version ya Popo ukisikiliza ni version tofauti na ngoma zangu zingine zozote. Yaani kuna ngoma inaitwa Vunga, kuna ngoma inaitwa Come to Me,
Oh, hizi ngoma nyingine kidogo. Ngoma nyingine ni version zipi za Kubunkuba?
kuna Boom Kubam, alafu kuna zile wanaita
Trap
trap, so, yani so trap kabisa. Wanaziita nini hizi? Wanaziita crank, yeah.
kama crank.
Alafu kuna hizi rap cartoon ambazo yeah.
Okay. Bigiriente bigiri nini ni zile matantista kibao. Wow,
Kwa ni mtu ambaye nimekuwa sio mtu kukaa kwenye aina moja ya muziki.
okay.
Mimi ni multi talented kiukweli.
Yeah, so kuna mchizi ananiambia ulikuwa mtoto wa mama sana. So mama alikubalije wewe kuingia town kuanza kufanya movement?
Na ni ngumu mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi bi mkubwa akubali, yani hajakubali 100% kwamba fanya.
Yaani anaona kama kuna some mistake nafanya kwenye maisha.
Au sio?
Yeah, lakini nataka ni improve wrong.
Kwamba yani mistake kwamba kuimba ni mistake. Wewe basi utafanana na ndugu zake Ebi wewe.
Yeah.
Alikuwa umuamini yani, lakini wanamwamini right now. Kwa hiyo kwa interviews kama hizi unazofanya na nini, I hope atafurahi kuona kwenye television, kuona wapi wapi mwanae anafanya na nini.
Atafurahi sana naamini. Yeah.
Hajawahi kukusupport hata kidogo.
Hajawahi kuniambia niache, ila unaona kabisa kuna nguvu haiwezi kuiweka, haamini katika hichi.
Anaona you are wrong. No. Okay.
Sasa ni ngumu
Nani ambaye anaamini sana kwenye uwezo wako kwenye family?
my sister.
Dadako eh?
Yeah.
Anakubali yani the way unafanya. And hopefully anakusikiliza right now labda.
Kubali sana. Yeah.
Au sio eh?
Tina Dechi.
Tina Dechi ndo boss mwenyewe.
Yeah. I hope unamjua huyo.
Yeah,
Yeah.
I think nafikiri kama naweza nikawa najua, lakini hebu tuangalie upande mwingine tena. Unahisi hip hop na style ambayo unafanya itakuingizia pesa mapema?
Kikubwa imani, kitu kikubwa kuliko kitu chochote kile.
Okay.
Mimi naamini.
Wewe unaamini?
Yeah.
Wewe nimefurahi sana. Nafikiri hata Sigawane akikuona hapa alafu nikicheza goma lako hawezi amini kama ni wewe umefanya bro.
Yeah.
Una voice moja standard. I like that.
Sawa sawa.
Control iko sawa, au sio? Una select mistari, umepiga bars sana mule ndichi.
Yes.
Kuna mwanangu anaitwa Nizo umemkalisha yani.
Yeah.
Yani Nizo atoboi hapo, au sio bana? Kwa hiyo kwa Dar es Salaam mchongo unaenda?
Tunasonga kibishi tu kikweli, kwa sababu tukiwa tunalaumu sana ilikuwa ni uongo.
Kwa sababu first time Kuna ugumu kwenye game eh? Kutoka.
Kuna ugumu sana. Yaani sio kidogo sana.
Mgumu sana yani.
Sana yani.
Jambo gani la kuwa gumu sana leo tunalitatua hapa, wadau wanakusikiliza.
Mimi ndo msanii, mimi ndo meneja, mimi ndo mpambanaji wa maisha yangu.
Okay.
Kwa it's too hard.
Yaani unapiga mwenyewe miguu yote yani.
Yeah.
Unajimanage mwenyewe, unatoboa mwenyewe, unafanya hivi mwenyewe, unafanya hivi mwenyewe, au sio?
Na hivi vishow vyetu unajua ndio vile vya kujitolea au uingizi pesa.
Au sio?
Yeah.
Basi haina noma. Mimi nafikiri all the best itakuwa mzuka, au sio?
Yeah.
Alafu tutaona. Kama ndo unajoin na sisi, Uchali amefanya track moja noma sana. Track inaitwa Popo, isikilize. Mchizi anaitwa Next. Kwa nini ulimshirikisha Skipper na Chorus? Why not others? Yani kuna mabuda wengi sana Chuga anafanya michano na nini. Kwa nini umewachukua watu wawili?
Before sijaongelea swala la chorus, naomba niongelee kwa Skipper kwanza.
Okay.
Skipper ni mtu ambaye amekuwa ni brother, tumefahamiana tokea 2017. Na katika mtaani pale, naweza nikasema ni mtu ambaye nimekuwa age kidogo kwenye game. So Skipper aliniona na akaniambia, bro, natamani tufanye kitu. So mimi ni mtu wa kuamini katika watu, hata kama yeah,
Skipper ni yupi aliochana? Ambaye alifanya chorus anaitwaje?
anaitwa hivyo chorus.
Mchizi anaitwa Chorus mwenyewe.
Yeah.
Da, huyu buda yuko serious mpaka kapitiliza. Yeye anaitwa Chorus.
Yeah, anaitwa chorus na ndo amefanya chorus.
Alafu na amefanya chorus.
Yeah.
Ah, bana, I see.
Sasa mimi naamini katika vijana wanangu ambao wako mtaani, hata kama wana talent sina uwezo wa kuwanyanyua.
Bana. Okay, now. Oh yeah, for real.
Yeah.
And now this is banger, bro. Believe on me.